Karibu. Naona mwanampotevu umeamua kurudi kundini.
Heshima haijengwi siku moja, kuna kuumia pa kungoja, anakuumiza so wa mbali ni ndugu. Unatoa mapenzi moyo mmoja, ukivumilia tu vioja, ila usaliti ndo hatari, ni sumu. Chakula kitamu ukishea na ndugu, mapenzi yanauma ukishea na rafiki. Huruma yako itakupoza.
Tunu ametoka kwao. Najua Zakia atatumia nafasi hii kama kete yake ya muhimu sana.
Uko sahihi sana, ila kwa hivi sasa ana nguvu sana kumwaza mdogo wake.
We, anatumia sana fursa yule. Lazima afanye kitu. Mbaya zaidi, yupo karibu na Nchimbi. Alafu hivyo lazima uwe karibu na Nchimbi?
Ndiyo, ni mtu muhimu sana, sema tu ajitambue, ila ana kitu kikubwa sana.
Kama ajitambui, ni bora umteme. Ana tamaa sana yule. Yaani kuua kwake ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa wa nini?
Kuna watu wakijua hayuko kwangu na ana kitu, atamtumia vibaya, ataleta madhara sana.
Sawa, ila unapaswa kuwa makini sana.
Kuna habari njema hapa.
Ipi tena?
Kaja leo kwa kuja kutaka namna ya kukalia kiti chake.
He?
Nimemsaidia. Kwa sasa rasmi atakuja kukalia kiti chake cha kichawi.
Yaani hapo ndipo unapokosanaga na mimi. Unajua kabisa unatengeneza bomu. Baada ya kuzuia wewe una support. Da, yaani nyinyi waganga mna shida sana yani.
Sio hivyo, ilikuwa lazima nifanye vile ili atimize kisasi chake kwa Zakia.
Zakia,
Ndiyo, wanagombania bwana wale, na huyu binti atakuwa akubali, lazima atamfanya kitu kibaya, na hii itakuwa sawa kwa Zakia, maana roho yake ya mauaji lazima adhibitiwe mapema na adhabu yake kifo. Nimeona ni vema nitumie njia hii kupitia kwa Rei.
una akili sana. Hapo sasa nimekusoma. Hii umetisha sana.
Nimekalia kiti chako tangu nikiwa na umri wa miaka 11. Nisikufiche. Ningetamani sana kuendelea kukaa pale, ila naheshimu kanuni na taratibu zetu. Wewe ni bosi wangu. Moyo wangu umefurahi sana kuona kiti chetu cha ufalme wa kichawi mwenye nacho kaja kukalia rasmi.
Nisikilize bosi wako. Kilichotokea hapa ni kwa ajili ya kukamilisha maagano tu na si vinginevyo. Naomba iwe mwanzo na mwisho.
Haina shaka. Ila kuna jambo moja nalo ni agano pia.
Lipi?
Ikiwa mimi ndo mratibu wako, yaani ndio mtendaji mkuu wa shughuli zako za kila siku, basi mimi ndo mmiliki wa hisia zako katika ufalme wetu.
Mbona kama sijakuelewa?
Hivyo mimi na wewe tutakuwa wapenzi katika nguvu za giza huko, ila katika ulimwengu wa kawaida hapana. Utakuwa na mume au mpenzi kama kawaida.
Hiyo ikoje sasa? Mbona kama haijakaa vizuri?
Iko sawa. Kimsingi kutunza siri, umoja na uimara wa kitengo chetu.
Okay. Maelezo yamejitosheleza. Nimekuelewa vizuri na nimekubali. Ila naomba nikuulize kitu. Uko nako unasikia ladha kama ukiwa na akili zako timamu?
Inaweza kama mambili yake.
Katika maisha kunahitaji uvumilivu Ili kufikia malengo. Na mwanaume hahitaji kutabirika, hasa kwa mwanamke anataka kumfanya mkewe.
Sio kwa mwenendo wako huu. Umekuwa mwiba sana kwa Munira, kiasi ambacho hata sisi tunaowajua tunakosa kabisa imani na wewe.
Katika maisha ya mapenzi, wahusika halisi huwa ni wawili tu, na ndio maana tunashauriwa kuwa makini sana tunapotoa ushauri au kuingilia mahusiano yao, maana nje na tofauti zao kuna mapenzi yenyewe ambayo wahusika wenyewe ndo wanayajua.
Hata kama, ila sio kwa kumfanyia hivyo mwenzio, na sidhani kama atakuwa tayari kurudiana na wewe kwa sasa.
Vipi wewe? Moyo wako umeacha kumpenda Tony? Mimi na Munira hatuwezi kuachana na tumeshayamaliza.
Wacha we, hayo ndiyo mapenzi Rajabu.
Sasa unaweza kuniambia kwa nini wewe na rafiki yako hamuelewani? Na mna shida gani?
Hili swala sio jepesi. Hatuwezi kufanya maamuzi makubwa bila kuwashirikisha ndugu. Inaweza ikatuletea matatizo.
Kwa hiyo upo tayari atolewe mimba?
Hapana, sina maana hiyo.
Ila
Kuishi na mtoto wa mtu bila kufuata taratibu, huu ni msala.
sasa tutafanyaje ikiwa tulienda kwao kutaka kuyamaliza na wao hawakutaka? Unahisi sasa hivi ndo watatuelewa? Hakuna njia zaidi ya hii tu. Nipo tayari kwa msala wote utakaojitokeza, ila sipo tayari kuona kiumbe changu kikitolewa.
Achana naye memko. Twende kwa kutulia ili tuweze kulitatua hili.
Bro, msimamo wangu ni huu. Tunu hatotoka pale nyumbani.
Ah. Unanivimbia au sio?
Vipi nyumbani wanasemaje?
Wewe acha tu.
Simama hapo hapo. We kimalaya cha kurithi. Niongee lugha gani ili unielewe? Kwa yote uliofanya nimekaa kimya. Unaniona mimi fala tu, sio? Unanichukulia mimi choko tu, si ndio? Wewe usitake nifanye maamuzi ambayo dunia nzima itahamaki, mshenzi wewe. Na wewe toka umeujua huo utamu, muda wote unataka kula tu. Na ulivyo mchafu, hujui hata kuiosha hiyo mikono yenyewe. Hujui hata kutofautisha shombo ipi ni ipi. Sasa ukishindwa kulikalisha nyumbani, nitakuelekeza njia sahihi ya kulilaza mbwa pori usiyefugika. Toka! Baba yako alikufa na ukimwi, hakulogwa yule. Kilichomponza ni kipochi manyoya. Alikuwa anaona raha sana kukinyonyoa, hakujua madhara yake. Sasa naona maji yanafuata mkondo. Mama yako mdogo anameza vidonge yule. Hebu kaa naye akueleze vizuri ugumu wa kula punje kila siku. Warning. Na uzingatie. Achana na Jasmine.
Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri, rafiki wa kweli hujitokeza.
Punguza hasira, alafu tutafute namna nzuri ya kulipiza kwa utulivu.
Usinipangie majukumu. Najua ninachokifanya.
Hapo utakuwa unatumia hisia kwenye kufanya maamuzi. Kisasi cha hivyo huwa ni rahisi sana watu kujua, alafu itatuletea tatizo.
Ili nimeshaamua na halina mjadala.
Kuna kitu nahisi kwako, ila wewe hauwezi kuhisi kwa sababu ya hicho kisasi chako.
Kwa sasa sihitaji ushauri, ni utekelezaji tu.
Usipokuwa makini na hicho kisasi chako, unaweza ukawa unafanya kazi ya watu bila kujua. Yaani unaweza ukawa unatumiwa bila wewe kujua.
Atakuwa ameweza sana atakayenitumia kwenye hichi kisasi changu, kwa sababu atakuwa amefanikisha lengo lake kwa ukubwa, kwa asilimia zote zile.
Ninachokitaka kwa sasa ni wewe kuwa mbali na yule binti. Hali imezidi kuwa mbaya huku nje. Dada yake hataki kukuona na mdogo wake. Ina haja gani ya kulazimisha kama wanawake wako wengi? Achana na hicho kirusi, kitakutesa.
Baba alikufa na nini?
Amerogwa. Pia sitaki hizo habari za baba yako. Ninachokitaka kwa sasa ni kusikiliza ninachokuelekeza.
Ni kweli unatumia dawa za VVU?
Mbona umeanza kufoska mapema? Yaani hufanani na huo uchafu unaofanya.
Lakini wewe unafanana na tabia za kichawi, sio? Vipi? Ulizani siri? Nalifahamu hili muda mrefu sana, lakini niliamua tu kunyamazia kimya.
Usipoteze lengo hapa. Sasa hivi saa ngapi?
Nilikuwa kwa mpenzi wangu Ibra, mwanaume anayekunyima usingizi na kuutoa utu wako kwa familia yako. Sikia, hii vita ndiyo kwanza inaanza. Jifunge kibwebwe vizuri, maana umenigusa pabaya. Ikiwa umenishindwa gizani, ndio utaniweza kwenye nuru. Sikia, ni naye na ninatamba nayo leo mpaka kesho kiama.
Natamani mamangu angekuwepo ajione kwa macho yake.
Jinsi unavyokesha kwa waganga kumloga mdogo wako kisa penzi, una haya wewe. Sikia, kuanzia leo mimi sio mdogo wako tena, bali ni mke mwenzio.
Kwani mimi nakwama wapi? Mbona kila siku ni mimi ni mtu wa kulia? Yaani hata mdogo wangu ananishinda, nataka nini? Mungu nisaidie mimi mja wako.
Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri. Rafiki wa kweli hujitokeza, husimamisha jua kwenye wingu kali. Penye riziki na chuki hujitokeza, hata ndugu yako pendi ufike mbali. Pendo wa kweli hujitokeza, huzidi vikwazo, hufuta dosari.